Ameacha kitu cha msingi sana, kitu cha msingi sana ameacha kuzingatia. Hata hafiki mahali fulani akajihoji kwamba mbona nina miaka mingi, hili neno mbona halijawahi kuwa na uzito kwangu. Anaposikia habari ya Roho Mtakatifu anavichukua ni vya kawaida. Anasema walikuwa wanaongea Roho Mtakatifu. Asione kwamba hili ni fundisho muhimu katika maisha yake, kwamba ninapokuwa nimejazwa wokovu wangu utakuwa mwepesi, utakuwa laini, nitajua kumsikia Mungu, nitafanya hivi na hivi, maombi yangu nitakuwa ninaomba katika Roho, ambapo Roho anapoomba ndani yangu anasema mambo ya siri ya mimi na Mungu. Yani atafute kuweka viwekezo sasa, aone kwamba hili fundisho ni la msingi na ni la muhimu kwangu. Sasa mtu anaweza asionee umuhimu katika hilo, akaona kawaida, miaka nenda rudi, yumo ndani ya kanisa, asionee uzito. Nagusia kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Umeokoka sasa, usitende dhambi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ni fundisho. Umeokoka, umeokoka, umetenganishwa na ufalme uliokuwepo, umeingia kwenye ufalme mwingine. Ufalme huu una mambo yake. Usitende dhambi tena. Ili nisitende dhambi tena, nifanye nini? Nifuatilie neno, kwa sababu nisipofuatilia neno, kujifunza, sitaweza kuishi. Kwa hiyo ili nisitende dhambi tena, nifanye nini? Kwa sababu hata kule kwenye ule ufalme ambao mtu alikuwepo, kuna mambo aliyokuwa anayaishi kule sawa sawa na ufalme aliyokuwepo. Sasa huku ulipokuja, lazima ujue kwamba hapa nilipokuja kuna nifuate nini. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa maana uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Uzao wa Mungu, mbegu ya kimungu. Kama mbegu ya kimungu imo ndani yangu, mbegu ya kimungu ni nini? Ni neno. Ndio maana tuko kwenye hicho kipengele, ni neno. Kwa hiyo ile mbegu ya Mungu inapokuwepo ndani ya maisha ya mtu, kutenda dhambi kwake ni sumu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sumu. Tumemaliza kusema.